Wananchi walikuwa wakipata huduma ya maji ndoo moja ile ya lita 20 kwa shilingi 500 mpaka shilingi 700. Lakini sasa kupitia mradi huu wananchi watakuwa wakichota ndoo moja ya maji shilingi 25. Mwenge wa Uhuru wewe. Shilingi 25 kutoka 500, 700. Kwa unaweza ukapiga hesabu shilingi 25 kwenye 500 inaingia mara ngapi? Nieleza hapa wananchi walikuwa wakipata huduma ya maji ndoo moja ile ya lita 20 kwa shilingi 500 mpaka shilingi 700. Lakini sasa kupitia mradi huu wananchi watakuwa wakichota ndoo moja ya maji shilingi 25. Mwenge wa Uhuru wewe. Shilingi 25 kutoka 500, 700. Kwa unaweza ukapiga hesabu shilingi 25 kwenye 500 inaingia mara ngapi? Maji hayana mbadala wake. Ni lazima yatumike maji inapohitajika kutumika maji na sio kitu kingine. Ndio maana wananchi waliendelea kulazimika hata kwa gharama kubwa waendelee kupata huduma ya maji. Lakini sasa Mheshimiwa Rais amekuja kumaliza hilo jambo. Mwenge wa Uhuru oye! Lakini pia wenzetu wa RUWASA, kama yalivyo maelekezo ya serikali, manunuzi yote yapitie kwenye mfumo wa manunuzi wa kidigitali ambao unasimamiwa na wenzetu wa PPRA, Mamlaka ya Udhibiti wa Manunuzi ya Umma. Na wenzetu hawa pia wamepitisha zabuni hiyo kwenye mfumo huo wa manunuzi ule wa NeST. Maelekezo ya serikali bado yako pale pale kwenye manunuzi yote, ikiwa ni pesa kutoka serikali kuu ama mapato ya ndani ya taasisi husika, ikiwa ni pamoja na halmashauri, ama pia ikiwa ni fedha za wahisani ama wadau wa maendeleo zinapokuja kutekeleza miradi ya maendeleo kwenye taasisi hizi za umma ambayo inasimamiwa na watumishi wa umma, lazima twende kwenye mfumo, kwenye kumpata mkandarasi, kwenye manunuzi ya vifaa, lakini hata kama ni kuwapata mafundi ni kwenye mfumo, ili kuweka udhibiti, lakini pia kuondoa malalamiko ambayo yalikuwepo kwa muda mrefu kwamba watu wanapeana zabuni, kwa watu walikuwa wakilalamika, wanapitia kwenye mbao za matangazo. Sasa ni kwenye mfumo. Kwa hata katika wilaya ya Chunya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, maelekezo ya serikali ndio hayo. Twende kwenye mfumo na manunuzi yote yafanyike kwenye mfumo, wazabuni wote washindanishwe kwenye mfumo, na kila mmoja atatuma taarifa zake kwenye mfumo, itaonekana mwenye sifa ni yupi na ambaye hana sifa ni yupi, na itaonyesha pia kwenye mfumo sifa ipi ama kigezo kipi ambacho hajakifikia. Hakuna tena malalamiko. Mwenge wa Uhuru oye! Na hiyo ndio serikali ya Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inapoweka pia udhibiti kwenye matumizi na manunuzi ya umma. Baada ya kupitia mradi wote, Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi kwenye mradi wa ujenzi wa visima hivi. Kazi imefanyika vizuri, na vile visima vingine ambavyo vimebakia, watu wa RUWASA tuendelee kuhakikisha vyote vinakamilika ili wananchi waendelee kupata huduma ya maji. Na Mwenge wa Uhuru hapa, baada ya kuweka jiwe la msingi, wananchi wameshapata matumaini kwamba maji yatapatikana. Kwa hiyo katika yale maeneo mengine yote na yenyewe ikamilike kwa wakati ili wananchi wapate huduma hii ya maji kama ilivyo makusudi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuleta masuluhisho kupitia uchimbaji wa visima hivi virefu.
Maji imekuwa ni kilio kikubwa sana kwa wilaya yetu ya Chunya, lakini kilio kikubwa sana kwa mji wetu wa Lupa. Haya ambayo ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa anapigia kelele kuhakikisha kwamba changamoto ya maji inaenda kuisha, na sisi wanachunya, sisi wanarupa kupitia mwakilishi wenu mimi na mheshimiwa diwani huyu hapa tumeenda kupambana kuhakikisha kwamba mradi unakamilika. Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, haya ni mapinduzi makubwa sana kwa wanarupa kwenye upande wa maji. Tunatoka kununua maji kutoka shilingi 500 kwa ndoo mpaka shilingi 25 kwa ndoo. Piga makofi kwa Mama Samia. Lakini mradi huu hautaishia hapa, maana yake nia ya Mama Samia ni kumtua mama ndoo kichwani. Mradi huu unaenda kusambazwa kwenye majumba yetu, hivyo tujiandae kuhakikisha kwamba tunaleta maombi na baadaye mradi uweze kusambazwa ili ile dhana ya kumtua mama ndoo kichwani iweze kwenda kutimia.
Katika mkoa wa Mbeya tunatekeleza mradi wa uchimbaji wa visima kupitia programu ya visima 900 nchi nzima, lakini kwa mkoa wa Mbeya tunachimba visima 30 kila jimbo. Tunachimba visima vitano kila jimbo, ambapo kwa mkoa mzima tutachimba visima 30. Katika wilaya hii ya Chunya tunachimba visima vitano, ambapo mojawapo ndio kisima hiki ambacho leo kinazinduliwa na Mwenge wa Uhuru ili wananchi waweze kupata maji. Matumaini yetu ni kwamba katika kupitia mradi huu wa programu ya uchimbaji visima, upatikanaji wa huduma ya maji utapanda kutoka asilimia 67 ya sasa kwenda mpaka asilimia 70, na ifikapo 2025 tunategemea kufikia malengo ambayo yamewekwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba ifikapo 2025 basi tuwe tumefikia asilimia 85 ya upatikanaji wa huduma ya maji vijijini.
Tulikuwa tunahangaika sana maji, tulikuwa tunanunua 700 kwa wanaouza kwenye matolori, na tukienda kwenye majumba ya watu tulikuwa tunanunua shilingi 200 ndoo. Lakini kwa saizi hiyo ndoo niliyokuwa nanunua 200 au 700, kwa shilingi 200 nitanunua ndoo 8, na kwa shilingi 700 nitanunua ndoo karibia 300. Kwa mimi napenda sana kuishukuru serikali na uongozi wote uliopo madarakani, na vile vile tena napenda yani, jamani, Mungu amjalie sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kututua sisi wanawake maji, maana tulikuwa tunahangaika sana tena sana.
Kwa mwanzo wa uhuru mama ametukumbuka. Tangu uhuru hatujapata maji safi na salama, walau sasa hivi tunaona tumepata matunda ya mama, tunayaona. Tunamwombea Mungu amjalie heri, ampe maisha marefu, azidi kutukumbuka. Kwa hili tulilopata tunamshukuru sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru na mama pia.
Tunapata shida sana siku za nyuma, ila kwa sasa hivi tumepata mradi huu wa maji, tunamshukuru Mungu. Asante mama yetu kwa kutusaidia kwa kupata maji. Ndio hivyo, tunashukuru kupata matenki jirani.